Shida yako ni nini?
Bwanangu ananisumbua babu, naomba unisaidie.
Sasa sikiliza, niko nje ya muda, nishaelewa shida yako. Mizimu ishafahamu nini ambacho tuna shida nacho, sawa? Una nini hapo mfukoni, shilingi ngapi?
Kama 40,000 30.
Hebu angalia hapo chap chap, changamka sasa, niko nje ya muda, mizimu isika kasika bana, huyo mtu
Babu, mbona sijakuelezea shida zangu?
Mtu wa Dodoma ndo ana hela kivibaya mno. Sawa. Shida yako sasa nishaelewa, ukishafika hapo tayari yani matatizo yako kuanzia pale inakuwa utapona kweli. Mbona uko slow sana? Sasa sikiliza. Simu yako unasumbua.
Leo leo kazi ipo.
Simu yako na AI? Hebu weka AI hapo chap chap. Tuangalie hapo kuna sehemu fulani hivi nimesahau sahau sehemu ya dawa hapo, ngoja ni chat nao AI yao. Sasa subiri hapo sawa. AI. Enjera bara, enjera bara, enchu baba. Ah, enchu baba. Enchu. Ah, enchu. Ah, enchu. Ah, nakuja na sawa, subiri hapo. Ebefye. Ah, ebefye. Ah, ebefye. Ah, nakuja sawa.
Sasa hivi?
Eh, sasa hivi. Anjuru kuchu. Abere befari baba na ibo berese. Hawa ndio ninaowataka mimi hapa. Maisha vibaya mno.
Apologize.
Kama unaongea Kisomali sasa.
Imeisha hiyo. Alkhabib ng'ombe.
Sawa.
Wala Israel wala Rajun. Unanielewa? Shalif Sokonye. Mitukutu.
Basi astaghfirullah.
Alhabibi ng'ombe. Subhanahu wa ta'ala. Oh, binti Rajun. Alhabibi ng'ombe.
Ng'ombe?
Subhanahu wa ta'ala.
Samahani dada, kuna mtu kwa mteja umemkuta hapa?
Kuna mganga yuko hapa ameniambia nimsubiri kidogo.
Wa inna lillahi subhanahu.
Ah, wewe mtuliza mbwembwe sawa. Mganga ni mimi hapa. Sasa kuna mtu umemkuta?
Mfanyakazi wako sijui mganga mimi kaniambia nimsubiri kidogo.
Nionekanie. Nionekanie.
Dada samahani, nielewe vizuri. Mimi hapa ndo mganga.
Wewe ndo mganga? Na yule aliyotoka hapa alionisikiliza amenihudumia, amechukua hela, amechukua simu yangu.
Oh, Yesu wangu. Tutaibua kama wapumbavu.
Tumeibiwa?